Jumanne tarehe 10 mwezi wa 9 2019, nikukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kuliko sheni habari za michezo na burudani. Na sasa nakuletea yale magazeti mahususi tu kwa habari za michezo na burudani. Gazeti la kwanza kwa siku leo ni gazeti Bingwa likipambwa na habari kubwa inayosema bosi mpya pandisha mzuka Simba. Habari kamili katika ukurasa wa pili. Na habari nyingine nasema Aussems amtaja Kaseja, Yanga waja na ajenda mpya, lengo ni kuhakikisha Zesco wanapigwa nyingi hata kwa mabao ya mkono. Habari kamili katika ukurasa wa pili. Habari nyingine nasema Berahino ampigia saluti Karia, asema nguvu zote Stars kwa Sudan katika michuano ile ya CHAN. Na habari nyingine katika gazeti asema Goodluck Gozbert asema sijawahi kujua. Kujua nini? Basi nunua gazeti lako ili uweze kufahamu kwa undani zaidi. Na Rafael Nadal kidume US Open. Rashford fuata mfano wa Ronaldo. Na Casemiro anukia unahodha. Ni gazeti la Bingwa katika ukurasa wake wa mbele na katika ukurasa wake wa mwisho napambwa na habari kubwa inasema Baharia Wenger ajitoa mhanga ampa ufalme Messi juu ya Ronaldo. Na habari nyingine nasema Casemiro anukia unahodha Brazil. Umtiti asema Arsenal acheni uzushi. Luis Suarez bioni kurudi mzigoni. Habari kamili katika ukurasa wa 14. Na gazeti jingine, gazeti Mwanaspoti lenyewe likipambwa na habari kubwa inasema Yondani afunguka. Hawa Zesco tunawapiga nyingi tu. Shilingi milioni 150 kumaliza kila kitu. Na habari nyingine nasema Kagere amtesa Aussems, Deokanda apewa mikoba. Na habari nyingine nasema Lampard majanga Chelsea. Nini tena? Basi nunua gazeti lako ili uweze kufahamu kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema Stars hii punguzeni pressure. Habari kamili katika ukurasa wa 3. Hafiz Saleh udereva hadi ubosi Jangwani. Na habari nyingine nasema Kaseja ni yule yule, Burundi ni bahati. Kufuzu Euro 2020 leo Jumanne ni England versus Kosovo saa 3:45 usiku. Na upande wa mwisho wa gazeti unapambwa na habari kubwa inasema mshtuko, David De Gea afuata njia ya Ramsey. Na tetesi za mastaa ndio katika ukurasa wa 11, Adidas walimzuia Pogba kwenda Real Madrid. Na tukihitimisha na gazeti hili la Tanzania Daima lenyewe likipambwa na habari kubwa inasema buku tatu tu, Yanga versus Zesco United. Kutesti mitambo kwa toto leo, Zahera aita mashabiki taifa. Na habari nyingine inasema ratiba VPL yaitesa bodi ya ligi. Kocha Burundi apagawa na umati taifa. Rayvanny akemea ubaguzi Afrika Kusini. Habari kamili kutoka ukurasa wa 18 ndani ya gazeti hili la Tanzania Daima. Kaseja afunguka siri ya kuzuia penalti. Habari kamili kutoka ukurasa wa 19. Wakati huo kumbuke alipewa shilingi milioni 10 baada ya kufanya zoezi hilo la kupangua penalti na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Paul Makonda. Basi hizo ndio habari zoko katika gazeti hili la Tanzania Daima, na tumalizie basi kwa katuni ambayo iko ndani ya gazeti hili la Tanzania Daima, ambayo ni katuni ya Wakudata, ambapo Wakudata hapa yuko na jamaa yake. Jamaa anamwambia Wakudata, pombe ni adui ya maendeleo. Wakudata anajibu anasema ndio maana naipenda. Huyu jamaa anamuuliza kwa nini? Wakudata anajibu anasema imeandikwa mpende adui yako. Na katuni nyingine ipo katika gazeti hili la Bingwa, ikiwa ni katuni ya Mwagito. Mwagito hapa yeye ni refari, yuko na jamaa hapo. Huyu jamaa anamwambia, akawa amekamata mkongojo, anamwambia mjukuu wangu unanipeleka wapi sasa? Mwagito anajibu anamwambia kuna penalti imetokea uwanjani. Sasa ina maana kwamba huyu ni Kaseja anatakiwa aende kapangue penalti huko uwanjani, kwa maana kwamba yeye ni mkongwe. Basi katuni ya Mwagito ndio inahitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo Jumanne tarehe 10 mwezi wa 9 2019. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu. Asante sana na Jumanne njema.